Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kaza mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekela hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zimezua mijadala na kutrend kinoma noma, hii ni baada ya bwana mkubwa Aslay Isihaka bana kwa mara ya kwanza kumjibu mwanadada Mange Kimambi juu ya hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, ya kwamba mwanadada Mange Kimambi bwana siku ya jana ameiachia connection ya video ya bwana mkubwa Aslay Isihaka kama vile kumdhalilisha hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya hiki ambacho kinaendelea. Alisikika mwanadada Mange Kimambi kuzungumza kusema kwamba hakuwa na nia wala lengo la kuiachia hii video ya bwana mkubwa Aslay, lakini mambo matatu ambayo yamepelekea kusababisha yeye kuiachia hii video aliyataja kama yafuatayo na kusema kwamba jambo la kwanza, mashabiki walikuwa wanamsakama sana mwanadada Mange Kimambi ya kwamba endapo kama hajaiachia hiyo video ya bwana mkubwa Aslay ambayo aliahidi kuiachia baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi hao mashabiki wataacha kufuatilia kazi za mwanadada Mange Kimambi, kwa maana kwamba watamunfollow kwenye kurasa zake za mitandao mbalimbali, kwa maana kwamba Instagram pamoja na kwenye app yake inayojulikana kwa jina la Mange Kimambi app. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo alitoa mwanadada Mange Kimambi baada ya kuipost hiyo video ya bwana mkubwa Aslay Isihaka na kusema kwamba hakuwa na lengo la kuipost, lakini baada ya hili la kwanza ambalo nimekuambia hapo mpenzi wangu wa Media, ndilo ambalo limepelekea kusababisha mwanadada Mange Kimambi kuiachia video ya bwana mkubwa Aslay Isihaka. Lakini sababu ya pili ambayo imeelezwa ni kwamba ndugu yetu Aslay Isihaka bana alikuwa anampa vitisho sana mwanadada Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa maana kwamba alikuwa anamDM mwanadada huyo na kumletea vitisho kumwambia kwamba endapo kama ataiachia video kiukweli atamharibia. Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya mwanadada Mange Kimambi ni kutaka kuharibiwa na bwana mkubwa Aslay, na ndio maana akaiachia video na kumwambia kwamba Aslay ni mtoto mdogo sana, hataweza kufanya chochote kwa mwanadada Mange Kimambi. Lakini sababu ya tatu kubwa ambayo imepelekea kusababisha Mange Kimambi bana kuiachia video ya bwana mkubwa Aslay Isihaka, hii ni kutokana na yeye kujipatia kipato, kwa maana kwamba imeonekana watu wengi walikuwa attention sana swala zima la kuisubiri hiyo video ya bwana mkubwa Aslay Isihaka ili ipostiwe kwenye ukurasa rasmi wa mwanadada Mange Kimambi kwenye app yake inayojulikana kwa jina la Mange Kimambi app, ili watu waingie kwenda kuitazama. Na unaambiwa kwamba kama sio milioni 200 basi ni milioni 100 ambazo amezipata mwanadada Mange Kimambi baada ya kuvujisha hii connection ya video ya bwana mkubwa Aslay Isihaka bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimepelekea kusababisha naye pia mwanadada Mange Kimambi kuiachia video kwa sababu aliamini ya kwamba itamuingizia pesa nyingi, na ni kweli bwana, baada ya kuiachia video kiukweli amepata wafuatiliaji wengi. Inaripotiwa na kueleza kwamba mpunga ambao ameingiza mwanadada Mange Kimambi kupitia hii video ya bwana mkubwa Aslay ni mkubwa sana. Inaripotiwa kueleza kwamba kama si milioni 200 basi ni milioni 100 ambazo amezingiza mwanadada Mange Kimambi, na hii ifahamike kwamba ni ndani ya siku moja tu. Kwa hiyo hizo ndizo sababu ambazo zimepelekea kusababisha mwanadada Mange Kimambi bwana kuachia hiyo video ya bwana mkubwa Aslay Isihaka, lengo na nia kumdhalilisha. Sasa baada ya kuzungumza haya bwana, tunaona leo hii kwa moja interview ambayo amefanya bwana mkubwa Aslay Isihaka kwa mara ya kwanza amefunguka mazito juu hiki ambacho kinaendelea na kusema kumwambia mwanadada Mange Kimambi kwa hiki ambacho amekifanya ni kweli kimemuingizia kipato, na kitu ambacho anatakiwa yeye afahamu ya kwamba haya ambayo anayafanya kuna siku moja atakuja kumkosti, hata kama sio hawa watu ambao anawaharibia watakao kuja kumkosti, basi huenda ikawa kuna tukio ambalo huenda akalipata likamgharimu maisha yake yote. Kwa hiki ambacho anakifanya kiukweli sio kitu kizuri, ni kweli anajiingizia kipato lakini anatudhalilisha sana. Hebu ona, niko na ofisi ambayo inafuatiliwa na baadhi ya watu wengi inajulikana kwa jina la Aslay Miogo, na kiukweli ofisi yangu imedhalilika sana juu hiki ambacho kimetokea, kwa sababu hii video hata mimi mwenyewe sikuwa najua, kwa maana kwamba na ndio maana nilikuwa najiamini ya kwamba huenda ikawa labda hakuna hii video, amekuwa ni mtu ambaye akidanganya, lakini mimi mwenyewe nilipoiona hii video kiukweli niliumia sana, kwa sababu sikufahamu ya kwamba nani ambaye amepeleka hii video, na ndio hapo ambapo nimeanza kuamini ya kwamba huenda ikawa watu hawa wanaotuzunguka sio watu wazuri kwa upande wetu, au wale watu ambao tunakutana nao huenda ikawa labda sio watu wazuri kwa upande wetu. Kitu ambacho naomba mashabiki zangu na watu wote Tanzania kwa ujumla, naomba mnisamehe kwa hiki ambacho kimetokea, lakini ukweli ni kwamba mimi mwenyewe mpaka hivi sasa nashindwa kuelewa ya kwamba sababu ambayo imepelekea hii video kufika kwa Mange Kimambi ni ipi na nani ambaye amepeleka hii video, kwa maana kwamba huenda ikawa labda kuna mtu ambaye amepeleka ili kuniuza mimi, kwa maana kwamba kujipatia kipato. Kiukweli nimeumia sana, kitu ambacho naomba ni mnisamehe kwa sababu haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii sio mimi ambaye nimeyataka kuyafanya, kwa maana kwamba labda nimepeleka hii video kwa Mange ili iweze kunipatia kipato. No, huenda ikawa labda kuna mtu ambaye amenizunguka kuipeleka hii video clip kwa mwanadada Mange Kimambi, lakini ukweli ni kwamba haya ambayo anayafanya Mange sio mambo mazuri.
Hata siku moja aamini ya kwamba anakuelewa. Sisi ni binadamu kama alivyokuwa yeye, kwa haya ambayo anayafanya, hata kama sio yeye basi pia ana watoto, huenda kwa labda watoto zake hapo baadaye nao pia wakapitia changamoto kama ambazo tunapitia sisi, huenda kwa labda sio kitu kizuri kwa upande wake, ilibidi ajirekebishe. Hata kama angekuwa ni mtu ambaye wa kusambaza habari ili aweze kujipatia kipato kupitia sisi wasanii, basi angekuwa anafanya kama vile watu wengine ambao wanaandaa habari, lakini sio kutuchafua, kwa maana kwamba kufanya mambo kama haya ambayo ya udhalilishaji, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengi wa heshima wanatazama hivi vitu, na mimi ni mtu ambaye kiukweli nafuatiliwa na watu wengi sana tokea mamangu afariki, basi nimekuwa ni mtu ambaye natunza sana discipline. Endapo kama mamangu huko aliko anakuja kuona mwanae anadhalilika kama hivi, kiukweli sio jambo zuri, na hiki ambacho kimetokea kinaniuma sana. Na hata mwanangu Moza endapo kama baadaye atakuja kuisikia hii interview, basi nitaomba anisamee sana babake, kwa sababu mimi sikufanya hichi kitu kwa kupenda, kwa maana kwamba wamekuwa wakinidhalilisha kwa mitandao hiyo ya kijamii ili kujipatia wao kipato. Kiukweli nimeumia sana, na kama mnavyofahamu mashabiki zangu, mimi sio mtu wa mitandao sana kwenye hiyo mitandao ya kijamii ili kutengeneza rumors. Kwa hiyo kwa haya ambayo yanaendelea, kiukweli naomba msamaha sana sana sana, niko chini ya miguu yenu mashabiki zangu ambao mnafuatilia kazi zangu na Tanzania kwa ujumla, kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Haya ni maneno ambayo ameyazungumza bwana mkubwa Aslay Isihaka kwa hisia ya ndani kabisa, tena akitoa na machozi juu hiki ambacho inaendelea. Kiukweli imekuwa ni huzuni sana kwa msanii kama ndugu yetu Aslay kuzungumza kauli kama hii. Kiukweli watu wengi wamepatwa na simanzi na kumchalukia mwanadada Mange Kimambi kwa hiki ambacho amekifanya sio kitu kizuri bana. Amekuwa akiwadhalilisha wasanii wenzie, na kiukweli kama Mungu anasikia juu ya haya inatakiwa ampe laana huyu dada, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akijipatia kipato kwa njia ya udanganyifu, na ilibidi afunguliwe hata mashtaka juu ya hiki ambacho inaendelea, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akiwadhalilisha wasanii mbalimbali ndani na nje ya nchi ya Tanzania juu hiki ambacho anakifanya bwana. Haya maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki baada ya kauli ambayo ameitoa bwana mkubwa Aslay Isihaka juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba connection ya video yake imevuja, na ni kweli bwana yule ni Aslay, na amekiri kusema kwamba hata yeye mwenyewe anashangaa kwamba hii video imemfikiaje bwana mkubwa, ameni mwanadada Mange Kimambi, na kuamini kwamba ni kweli hawa watu wanaotuzunguka inatakiwa tuishi nao kwa akili, kwa sababu huenda kwa labda wanatuzunguka ili kujipatia kipato bwana kupitia sisi. Ni kitu ambacho for sure kimemake headline sana na kuzua hisia za baadhi ya mashabiki ambao wanafuatilia muziki wa bwana mkubwa Aslay Isihaka, na wengine kumwambia pole na kusema kwamba ataendelea kumfuatilia juu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Wamemzoea Mange, amekuwa ni mtu ambaye akiwadhalilisha sana wasanii wenzie. Ni kitu ambacho kina trend na kumake headline sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya bwana mkubwa Aslay Isihaka kuomba msamaha baadhi ya mashabiki juu ya hii video ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ikimdhalilisha ndugu yetu Aslay Isihaka bwana. Nadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Aslay Isihaka kuomba msamaha baadhi ya mashabiki ambao wanafuatilia kazi zake, unaonyesha kwamba ni kitu sahihi au ni yale ambayo anazungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba hawa wasanii wanapokuwa kimya wanakuwa wakizunguka mbuyu ili kucheza hizi video wamuuzie Mange Kimambi ili aweze kujipatia kipato, lakini vile vile wamekuwa ni watu ambao wanatafuta trending na rumors kupitia hizi video zao. Drop your comment tujue lipi sahihi kwa bwana mkubwa Aslay Isihaka ya kwamba anasingiziwa au yeye ndio sababu ambayo imepelekea kupeleka hiyo video kwa mwanadada Mange Kimambi. Ulikuwa nami mwanzo mpaka tumefikia Biologist Andrew, bonyeza neno subscribe, vivyo turn on notification, bonyeza alama ya kengele ili uwe rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more.